Je, unaweza kupanda nywele kichwani baada ya kuzipoteza? Maajabu, lakini pengine inawezekana. Hebu tumsikie daktari ana yapi ya kusema kuhusiana na hili. Mimi ni Maureen Menza.
Hair grafting ni kuomba hair follicles sehemu moja ya mwili kuzipeleka sehemu nyingine ambayo unataka nywele ime. Asilimia kama 60 wanawake, asilimia 40 tunafanya wanaume. Kwanza tunaangalia nini inasababisha upoteze nywele. Kama ni autoimmune problem, ile ambapo unapata your own white blood cells zina attack hair follicles zako, inamaanisha hakuna hair follicle ambayo haiwezi kuwa attacked. Hatuwezi panda hizo follicles, manake pia hizo zitakuwa damaged na white blood cells. Kuna wale watu maybe hana nywele za kutosha, maybe umepoteza nywele sana hadi hatuna nywele za kutosha ambazo tunaweza borrow ama tunaweza graft, tupunguze huku tuongeze huku na ubaki na nywele ya kutosha. Hauwezi pata donor, hata twins, identical twins, huwezi omba nywele kwa twin mwenzako na ikaweza kugrow. Inachukua muda wa masaa kati ya masaa 5 masaa 8, kama masaa 72 mwili kuanza kupea zile new graft blood supply na nutrition. Alafu baada ya mwezi mmoja nywele zinaanza kumea. Haufai kufunika hiyo sehemu kwa muda wa wiki moja. Hakuna kuvaa vitu kama wig, kitu ambacho kitakaa tight ama kofia ambazo zimekubana, kitu ambacho kimebana hiyo sehemu tumepanda nywele haikubalishi kabisa.